Shukran sana ndugu mtazamaji wa Al Shifaa TV. Ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha Mjadala Wazi na wanahabari wa Al Shifaa TV. Nikichukua fursa hii kuweza kukuamkua kwa maamkuzi yaliyo mema, maamkuzi ya watu waliokwenda peponi, nao ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, basi baada ya salamu, labda nichukue fursa hii tena kuweza kukaribisha katika programu yetu ya leo ambao tunasema topic yetu ya leo tutakuwa tunazungumzia ukosefu wa maadili. Je, ni nani wa kulaumiwa? Basi inshallah, ikiwa utakuwa bado unaweza kujiweka sawa sawia ili kuweza kusonga nasi, basi nichukue fursa hii kuweza kuwakabidhi wendani wangu nilioko nao studio ili nao waweze kujitambulisha. Karibuni.
Shukran sana Bwana Mwalimu Mwaguzo kwa fursa ambayo umeweza kunipa kwa sasa. Na ndugu mtazamaji unayotizama Al Shifaa Online TV na kuwa mkuu kama mkuzi maridhawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kukaribisha ndani ya Mjadala Wazi. Kwangu mimi niite Mishi Harun, na kwa kawaida si mgeni tena, mara nyingi unaniona katika kipindi cha Angaza kinachokujia kila siku ya Jumanne. Natumai utaweza kumakinika hadi tamati.
I'd like to say peace be upon you. I am Dalila Hamza, quite a familiar face with the online learning program. Don't worry, we're going to take you through the hardcore.
Assalamu alaikum. Nafahamika kama Fatma Bidu. Unanipata kila siku ya Jumatatu ndani ya kipindi chako cha Peupe cha kuweka mambo wazi wazi. Nachukua fursa hii kukukaribisha katika mjadala wa siku hii ya leo. Shukran sana.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magacay maxaa waaye Xaliima Axmed, Al-Shifaa member, macalimad dugsiya ahay oo ilmaha yariiska wax baro. Kusoo dhawaaw channelkeena.
Naam, shukrani sana Sister Halima. Nafikiri katika introduction zote bana leo umetupiga 10-0 yaitwa hiyo. 10-0. Inshallah Mungu akipenda nami katika siku zinazosonga nitaingia hapa kinyumbani haswa kikaya. Kikaya na hakuna kushangaa hiyo siku. Labda msikilizaji na mtazamaji wetu wa Al Shifaa Online TV, niweze kukaribisha wazi sasa katika mjadala wetu ambao tunasema leo ni Mjadala Wazi na wanahabari wa Al Shifaa TV. Rasmi ninafungua mjadala huu na pointi hii moja. Nichukue fursa kuweza kuwakaribisha muwe wazi, muwe free kuweza kuzungumzana kwa faida ya yule mtazamaji wa Al Shifaa Online TV. Mimi jamani, kuna jambo moja ambalo walinanikera sana, na suala hili nimewahi kuzungumzana na watu kadha wa kadha, lakini sijapata jawabu, kwa sababu leo tunalaumu ya kwamba watoto wa kike wamerepiwa, watoto wa kike wanajihusisha na mavazi machafu yasiyostahili. Katika topiki yetu ya leo tunasema ukosefu wa maadili, nani wa kulaumiwa? Mimi nakerwa sana na hawa watoto wa kike wadogo kupitia wazazi wao. Utakuta mtoto mdogo umri wa miaka 3, 4, 5 kuendelea mpaka miaka 10. Zingatia, mzazi mwenyewe anakwenda dukani ananunua kinguo hiki hapa juu ya mapaja kabisa. Twamwelekeza wapi mtoto wa kike? Leo mtoto huyu anapofikisha 18 years na aamue kwamba na mimi natoa shilingi 3,000 nenda nunua mini skirt, mzazi yule yule labda baadaye anakuja analalamika kwamba umevaa mavazi mabaya. Yuwasahau kwamba yeye ndiyo chanzo, alimzoesha mtoto yule. Kila anapozidi kukua psychologically anajua kwamba kuvaa hivi haina matatizo. So to me, labda tu tukiulizana, wakati mtoto huyu anavalishwa vinguo kama vile, na leo tumeona masuala mingi katika nchi yetu ya Kenya, historia ama suala la kutamausha haswa, tuliona mtoto wa 3 years aliweza kurepiwa mpaka kufa. Ni kitu gani ambacho kilimshawishi yule mwanamume? Na ikiwa kitendo kile kimetoka, nani wa kulaumiwa? Ni mzazi, baba, ni mama au ni mtoto mwenyewe? Kwa sababu huyu wa miaka 3 hatutomlaumu mtoto, lakini je, yule mtoto anayefikisha 10 years, 13 years, 15 years na still bado ameendelea kuvaa jinsi ilivyo, nani wa kulaumiwa? Nani ambao atatufungulia mjadala wetu?
Shukran sana Bwana Mwaguzo na wenzangu hapa ambao tupo katika TV unayoenzi ya Al Shifaa Online TV. Kwa hakika hii ni mada tulivu na mada ya kufurahisha kwa upande mwingine, na pia wakati mwingine ni ya kusikitisha. Maanake ndugu yetu hapa Bwana Mwalimu Mwaguzo ameweza kuzungumzia hili swala la mavazi likiambatana na lile swala la ubakaji. Kwa hakika ni jambo la kutamausha na pia kuacha kinywa cha wengi kwa wazi. Tukiangalia kwa upande wangu mimi binafsi ni kwamba wakulaumiwa ni wazazi, sio mzazi, ni wazazi. Kwa sababu Waswahili siku zote wanakwambia kidole kimoja hakivunji chawa na mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Ina maana wazazi wanapaswa kuungana pamoja na kuweza kuangalia malezi ya mtoto yanakwendaje. Kwa hivyo hapa nafikiri hatuwezi kusema ni mzazi mmoja, tunapaswa kuangalia ni wazazi wote wawili. Labda iwe imefikia kwamba labda mzazi mmoja kafariki ama kaachana na yule mzazi mwenzake. Lakini pia vile vile hata kama wameachana, kuna ile njia kwamba iwapo kama baba na mama wameachana bado wana jukumu la kuweza kumwangalia yule mtoto. Na tukiangalia katika mavazi, hilo ni jambo ambalo lipo sasa hivi wazi kila mahali, na wazazi wanachangia. Na wanachangia vipi? Ni katika kuiga maisha ughaibuni. Watu wanasema maisha ya kisasa. Mzazi asipomvisha mtoto wake mavazi haya ya kistaarabu, basi anaona kama amepitwa na wakati. Ndio maanake utaona wazazi wengi ukienda pale markiti wako katika mbioni ya kununulia watoto wao nguo ambazo hazina mustakabali mzuri. Kwa hivyo hapo mimi nitasema binafsi wazazi wanachangia. Ni jukumu la wazazi kuweza kuungana pamoja na kuangalia, je, mavazi ya mtoto wetu inapaswa kwenda vipi? Haya mavazi ambayo mtoto wetu tunamvisha, je, ni ya sawa ama sio sawa?
Naam, Sister Mishu, shukran sana na kuwaweza kutufungulia utangulizi wa masuala haya. Mimi sisemi kitu hapa nilipo, nimeweza kutoa mada ili tuweze kufahamu. Sister Mishu anasema jukumu ni la wazazi. Ndugu mtazamaji, pale ulipo, unaweza kutuachia komenti yako ama unaweza pia kuturushia swali kupitia Facebook page zetu za Al Shifaa Online TV Kenya na vile vile kupitia Al Shifaa Muslim Youth Initiative. Usisahau tupo ndani ya channel zetu za YouTube. Pia unaweza kutuachia comment ama swali kupitia YouTube channel yetu ya Al Shifaa Online TV Kenya. Labda namuona Sister Bidu hapa, naona mdomo unamuasha, pengine anataka kwenda tofauti na mazungumzo aliyoweza kuzungumza dada yetu. Naam.
Aya, nachukua fursa hii kukukaribisha mpenzi mtazamaji. Nataka tuachane na dhana ya kuwa ni wazazi, ni jamii, ni nini. Mimi naweza kusema ni kuwa ni mindset ya mtu. Manake, for instance, yule nyanya anayebakwa huwa amevaa vibaya, si amevaa dhera lake pengine, ama hawa wajukuu wa nyanya waliokuwa wanaenda wakirepu watu wakifanya nini, wakipata kama nyanya ha? Wameshabugia vitu vyao. Ni mindset ya mtu, si mavazi. Hata nivae buibui sahi na nitoke, mwanamume anione kwa kichochoro, akili yake imjie kuwa yule lazima ile nionje, take it from me, atanibaka hata niwe nimevaa vipi. So see, it's not, yes, nakubaliana, ukivaa something short, hata kotini ukienda na kesi ya ubakaji utaambiwa uvae zile nguo ulizokuwa umezivaa. Definitely kama umevaa a mini skirt ama umevaa something inaonyesha wazi kifua, definitely ulimliwa. Lakini what of hawa wenye maybe ni msichana mwenye anabakwa na babake mzazi ndani ya nyumba, wataka kuniambia huyu msichana anavaa nini? Wako ndani ya nyumba, ametembea na hot pant, akarepiwa na babake. What if yule mtoto akarepiwa na kakake? They're in the same house. Huyu ni ndugu yako, huyu ni babako. So hii yote ni mentality ya watu. Ni mtu mwenyewe akilini mwake yeye, tuseme ana pepo la kufanya mambo kama hayo, aamue mimi leo, yule msichana yule, ile lazima, trust you me, atafanya. But si mavazi, si wazazi. Kwa saa zingine waweza pata mzazi, mama yuko ndani ya nyumba 24/7. Ama for instance hawa wenye wanabaka watoto wachanga. Watoto wachanga, Mtoto hata haja balehe, hajakomaa, hana hata any body feature, na bado akabakwa. Mzazi wake yuko ndani ya nyumba, kila mtu yuko ndani ya nyumba. So mindset ya watu, according to me, ndio naona inachangia hii. Kuna watu tu by venye wanatumia drugs, venye yani wanakaa wakiangalia mambo machafu kwa internet, mtu anashikwa na waksha and the next thing you know anajaribu kwa mtu yoyote, anywhere, anyhowly.
Na mimi labda tu pengine nikirudi kwako dada Fatma Bidu, kwamba umeweza kuuliza ama kuelezea wazi kwamba ni mindset ya mtu. Sikatai, takubaliana na wewe 100%, lakini swali bado linarudi pale pale. Mavazi yasiyostahili, mavazi yasiyostahili, masuala ya kurep sawa, labda pengine tutaendelea hapo kujadiliana, tutapelekana kwa sababu urongo, ikiwa mimi mwanamume nimekaa then uanze unanibipu wenyewe wanakuambia lugha za kileo, nitakupigia tu, ukinibipu mimi nitakupigia. Lakini turudi hapa kwenye hili suala la mavazi, kwamba yale mavazi miniskirt, vijinguo ambavyo havistahili katika jamii. Kwanza tu labda nikiuliza, jukumu la kununua mavazi ni la nani? La baba au la mama? Ndio huyu mtoto tuseme anayemharibu huyu mtoto kwa kumvalisha vinguo vinavyostahili, mpaka kesho yeye aje aone kwamba hivi ndivyo vinguo ninavyostahili kuvivaa. Kwamba nyinyi wazazi wa .com, kwamba nikimvalisha mtoto wangu skati ndefu au jalbabu yaonekana mshamba, lazima mtoto wangu avae ki spaghetti afanane na sijui Natasha Dona akicheza naye ni nani haswa wa kulaumiwa wakati mtoto anavaliwa kiskati hapa? Mtoto ule mdogo hajui, hendi dukani, hanunui, hajatoa pesa, lakini unakutana naye ameivaa ndani ya plot. Tuchukulie hii hapa ni plot, watu wanacheza, watoto ni wengi, lakini mtoto wa huyu amevaa vizuri, kijitoto hiki chatembea, lakini kijinguo huku. Nani wa kulaumiwa? Bado nakuona hapo, bado umekwepa kwenye rep ni sawa, lakini hii nguo fupi, nani wa kulaumiwa?
Sawa, wacha nikujibu teacher. Huyu ni mtoto mdogo, nimemvisha tuseme ka mini skirt kadogo mwenyewe kanacheza nje, si ndio?
Naam, ndio.
To me I don't see a problem with that. Maanake yuko kwa plot, anacheza kwa plot. For instance, ni msichana, ni mkubwa, ni mtoto wangu wa kike, ni mkubwa, amevaa tight na maybe dress top yake. For instance, hajavaa buibui na kuna hijab. To me I'm okay with it. I have no problem. Kwa sababu kwangu mimi sitaki kumwonyesha yule mtoto chenye unavaa ni makosa.
Why?
Kwa sababu atakuja sasa, ameingia usichana. 'Cause mimi mzazi najua amevaa miniskirt ni makosa. The next thing I'll come and know my daughter is in a club, ametoka kwangu amevaa buibui na hijab na ninja, ameenda club, anapatikana amevaa nini? Miniskirt. Amevaa swa hot pant. They are there. We see them. You walk somewhere, mtu umemwona amevaa hijab vizuri manze, yani mpaka unasema ah, huyu my friend, ngoja atoe hiyo buibui. Ama atoe, ama atoe.
Sasa nani wa kulaumiwa? Bado hujatujibu Sister Bidu. Naona una nani?
Sema ni mzazi,
Naam.
Hapa.
sisemi mzazi.
What I believe is there is no smoke without fire.
Yes.
Tuchukulie mfano wa kahawa na chakula pindi unapokihifadhi. Tuseme umeweka chakula chako hapa, ni kama ni chapati zako, hapa ni pilau. Ufinike kile chakula chako, eh? Umefinika biriani yako pale na hiki umekiweka wazi. Kumbuka kwamba kuna wadudu, wadudu tofauti tofauti wanaweza kuinfect kile chakula.
Ndio.
Je, utaenda kwa chakula kilichofinikwa ama utafata kile ambacho kinafuatwa na wadudu?
Swali hilo ni swali tena zuri sana.
Kwani niulize swali, chakula kilichofinikwa hakiwezi kuwa infected?
Naona Sister Bidu anasema hii inaitwa return to sender.
Chakula.
Namuona Sister Halima mdomo unamuasha. Labda pengine tusikie mawili kutoka kwa sababu yeye zaidi ni mwalimu wa madrasa na anafundisha watoto wadogo sana. Je, atueleze, ungelipenda wanafunzi umeletewa kwa sababu ni .com wamevaa vijinguo vi hot panty, kwamba bado ni watoto wenyewe, tunasema kwamba hii Mombasa raha kuna joto, Visababu vingi tunaviweka, ama kwamba saa hizi tunakwenda na senchari, hatujui senchari ipi. Ustadha, ungelipenda ama madrasa kwa mfano tukikuuliza wanafunzi wanaoletwa wamevalishwa majalbabu ama ndio hivyo nimesikia majina hapa sijui vi hot pant na sielewi ndugu mtazamaji, mimi nachanganywa leo hapa, lakini wacha tusikie kutoka kwa ustadha wetu.
Shukran sana. Mimi kama ustadha kufundisha watoto ni nawafundisha kuvaa mavazi mazuri, kujifunika na kujistiri, ili waambiwa mtoto kwa mzazi akimleta madrasa yamleta na aim gani, ili kama mimi ustadha mtoto huyo nimuoneshe njia sawa, nimwambie kuwa vaa mavazi hii na ujistiri, na kesho ile akiwa yajua kuwa ampelekwa madrasa. Madrasa ni watoto kupelekwa madrasa ni hiyo kusoma Qur'an na pia afundishwe adabu, mavazi na kuheshimu watu wazima. So kama mimi nasema mtoto utakavyomlea ndo atakavyokuwa. So mtoto mvisheni akiwa mdogo ndo atakavyokuwa.
Na pengine tu nikuulize bado nikiwa kwako, kabla nipeane maiki huku, na kusikia ukisema kwamba unafundisha watoto maadili, unawafundisha watoto, utawafundisha maadili ndio, lakini kumbuka anayenunua zile nguo ni mzazi mwenyewe, kama tunavyosema kwamba mzazi ashanunua kihot panti chake, nimekisikia hapa, kijivesti. Ustadhi naye, ustadha naye unzidi nawe, wewe utafundisha, utaangalia mavazi. Hujakumbana na changamoto kama hizi?
Nakumbana nayo kama wazazi. Kweli kuna wazazi ambayo watoto wao hata wakileta madrasa wanawavisha kama ni abaya na jalbab, na mtoto kesho utamwona barabarani mtoto atamvaa vibaya. Ukimuuliza vipi, mbona umvaa hivi, atakwambia mimi mamangu akinileta madrasa tu yanivisha hizi majalbab. So wazazi pia sisi kama akituletea mtoto lazima tumwambie kuwa like mtoto mvisheni vizuri na msimvishe tu because ankuja madrasa, mumvishe kuwa mumwambie kuwa hii ni mavazi yafaa uendelee kuvaa, ili mtoto huyu atajua tu si madrasa peke yake, pale nje pia lazima uvae ujistiri.
Oh, kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba ndani ya madarasa watoto unakuwa na session na wazazi concerning about masuala ya mavazi kwa watoto. Ikiwa wamewavalisha vizuri unawapa kongole, wale ambao hawajavalishwa majalbabu unawaambia, na vile vile pia una wakati wako wa kuwatembelea wale watoto majumbani kuwaangalia. Ukiwakuta katika mazingira ambayo si mazuri, pia unapata wasaa kuongea nao kama watoto. Na labda naona Sister Mishu kumdomo unamuasha, labda atumpe dakika na yeye atuambie ni kitu gani hasa ambacho kinamkera. Maana naona anatuonyesha ishara ya kwamba amefedheheshwa sana na discussion hii ambayo inaendelea.
Shukran sana. Kwanza kabisa katika mazungumzo ambayo dadangu Fatuma Bidu aliweza kuchangia ni kwamba mimi siungani naye kabisa, hata kwa asilimia ndogo siwezi kuungana naye. Amezungumzia hili jambo la kuwa anaweza atamvisha mtoto miniskirt. Kwa hakika Waswahili siku zote wanakuambia udongo uwahi ungali maji. Na iwapo utamvisha ule mtoto miniskirt akiwa mdogo, unatarajia nini katika maisha yake ya baadaye? Unatarajia nini katika maisha yake ya baadaye? Wewe kama mzazi, hili ni swali ambalo unapaswa kujiuliza kila siku.
Na nafikiri labda nikuweke, Bidu anasema kwamba mtoto mdogo huyu anapojumuika na wenzake anatakana at least awe na yeye awe kileo, lakini akifika katika ile age ya kuvunja ungo, sivyo? Kwamba sasa huyu mtoto lazima sasa nimkazie kamba, kwa sababu ni yeye, na anasema kwamba atahakikisha kwamba amenyooka, kwamba kuna wakati wa kipindi ambacho amemwacha na yeye awe na wenzake. Na nafikiri pia ametoa mfano wa kwamba yeye watu wanamwangalia yeye, afadhali yeye ambao ameweka wazi peupe, kama anavyosema katika kipindi chake kwamba mtoto wangu anapotoka ndani ya nyumba anaonekana wazi amevaa miniskirt, anaonekana wazi amevaa tight, anaonekana wazi amevaa spaghetti, kuliko nyinyi mnaojifanyisha. Mazungumzo yake Bidu, si mimi, kwamba watoto wenu watoka majumbani mwenu ikiwa wanajifanya kuwa wamejistiri, lakini wakikutana huko maklabu wakivua yale mabuibui na mitandio ambayo ipo, Afadhali ule wake jinsi alivyovaa. Kwa hivyo yeye asema afadhali mtoto wangu mimi nimvalishe tu vile vile paruanje, napenda .com, mtoto wangu aonekane kwamba ni .com, kuliko mtoto huku namuonyesha mtoto anakuwa na taswira au sura mbili, akiwa huku kama alivyosema ustadha kwamba wanapoletwa madrasa wamevaa majalbabu nadhifu safi, lakini huko majumbani na mtoto akiulizwa asema, mimi mwenyewe mama ndo anivalisha hivi na hii mimi navaa tu kama naja madrasa. So ina maana kwamba kuna kule kujifanya, kujidai kwamba nyinyi mwatulekeza vidole sisi, anavyozungumza Bidu kwamba mwatulekeza vidole kwamba yule Fatma watoto wake hawaathilia sana, lakini asema afadhali mimi ambao nimemuweka mtoto wangu nimemvalisha skati, lakini nimemvalisha mini skirt, lakini nimemwambia sitaki kukuona karibu na wanaume. Kwa hivyo hili ni vazi tu, lakini yale maadili yake yakawa mazuri. Ndio wataalamu walisema don't judge a book by.
Its cover. Bila shaka, lakini hapo bado hatujafafanuliwa vizuri, ama dada yetu Fatma hajaweza kutufafanulia vizuri, kwa sababu haiwezekani ya kwamba sasa hivi mtoto ni mdogo wamvisha miniskirt, alafu unasubiria wakati amevunja ungo sasa nianze kumfunza aanze kuvaa majalbab. Hilo haliwezekani hata kwa siku moja. Ambapo ikiwa wewe wataka mtoto wako awe ni mtoto mwema mwenye maadili mema, ni wewe kwanza kuanzia chini kule alipo mdogo uanze kumvisha kama ni jalbab ni jalbab. Na ndo mara nyingi utaona wale ambao wanavaa nguo buibui juu alafu ndani nguo ambazo ni za kufedhehesha, ni watoto kama wale ambao Fatma Bidu ameweza kuwazungumzia. Ni wale watoto ambao zamani wakiwa wadogo walikuwa wamezoeshwa kuvaa miniskirt, alafu baadaye walipovunja ungo ndio mamake akawa anajitahidi katika kumvisha buibui. Kumbuka mtoto wa hivyo anapokuwa basi itakuwa na kuficha wewe macho ya kwamba atakuwa kwako wewe amevaa buibui, lakini anapotoka nje lile buibui analitoa na kuingia katika ulimwengu mwingine.
Naam. Naona niko kwenye kiti moto, naona huku Bidu ananivuta, anahitaji yeye, na huku nikiangalia mzungu wangu naye pia ananiambia hebu nipe mimi hii mic. Naam.
Mwalimu Mwaguzo, to be honest, when a student or a pupil is sitting for exam, when they're about to do the exam, they have to prepare quite early.
Naam. Yes.
That's the reason why mtoto akiwa bado ni mdogo ni lazima umtayarishe. Ndio pale atakapokwenda kukatia ndio pale atakapoenda kuketia mtihani wake ataweza kufaulu. Pia usisahau kwamba any house needs a good foundation before it's built, kwa sababu ghorofa inaweza anguka, mwalimu.
Ndiyo.
Utakaa wapi? Hiyo itakuwa ni janga na ni afa lingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo inafaa kwamba yule mtoto pale nyumbani unamfundisha kuanzia akiwa mdogo, so that akikua anajua what to expect.
Ndiyo.
Yeah.
Oh. Bidu, una lipi la kutuambia? Naam.
Okay. One thing I'll say, mindset is very important. Na mkumbuke kuna age. Huyu mtoto akiwa mdogo ni kama ile anaangalia watu wakikiss kwa TV. Ukimwambia azibe macho, mtoto atajua hii ni tabia nini? Tabia mbaya.
So umwambie kodoa.
No! Oh, mtoto anaangalia, funga macho, funga macho, hii ni tabia mbaya, alafu kisha baadaye anakufuata na kukwambia, mbona wewe na dadi huwa mnafanya hivyo?
Ndio, aliona wapi?
Aliona wapi? Si pengine babake amekuja ukamkimbilia ukamuhug. And then at the same time kwa TV when it happens unamwambia baba funga macho, hiyo ni tabia mbaya. Okay? And then your husband comes in, ah babe, karibu. You go hug him, you peck him. Mtoto umemwambia ni nini?
Tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Lakini umefanya mbele ya macho yake.
Lakini wewe umefanya mbele ya nani? Ya macho yake. Sasa utamwacha angalie TV ama utazidi kumwambia ile ni tabia mbaya, wakati wewe babake akiingia unamuhug na ukimpeck? You see? So what I'm trying to say here, watu wanaenda na age, kama venye kuna adolescence.
Naam.
It's just like right now you have a boy in the house, a boy, yani kijana tuseme ni age gani, 13 14, na uexpect huyu mtoto asikuambie ama usisikie stori zake kuwa na girlfriend nje ama ametongoza msichana. Wajua kuna vitu vingine jamani ni reality, they are happening, na sisi huwa tunazifumbia macho. This is 21st century, Mwaguzo. It's 21st Century.
Naam, naona kiti moto hapa kinaendelea. Ndugu mtazamaji, kumbuka ya kwamba huu ni mjadala wazi, na vile vile tunakupatia fursa ya kuweza kuuliza swali na kutoa maoni yako. Naona point hapa kutoka kwa Sister Bidu kwamba nyinyi mnaosema kwamba hili baya liachane nalo, hili halifanywi, lakini bado pia nyinyi mna ule uzungu mwingi ya kwamba baba amekuja ahani antoka kazini, umemkimbilia, umemhaga, umempeka. Huu uzungu mwingi huu. Uzungu mwingi unao pia unaleta matatizo. So Bidu, yes.
Let me finish my point. This is 21st century. Twendeni mambo na 21st century. Mtoto mweke wazi kuwa hili jambo unalolifanya mama ama baba, mwisho litaleta mimba, litaleta maradhi. And take it from me, huyu mtoto, trust you me, atakusikiza.
Ana miaka 3 huyu mtoto.
Sasa sikiza, tuna mwaguzo,
Wamwambiaje kwamba mtoto, ngoja ngoja
Baya ni
nasema
ngoja ngoja, twende polepole.
Ana miaka mtoto ana miaka 3.
Twende polepole. Mtoto ana miaka 3, ana miaka 4, ana miaka 5. Wamwambiaje hili unalofanya ni baya wakati mini skirt umeinunua wewe?
Sasa teacher,
Umeinunua wewe miski kisinglendi kile.
sasa
Umemnunulia wewe mtoto kisinglendi, kimini skirt umemnunulia wewe. Alafu waanzaje wewe kumkanya mtoto kwamba asikivae?
ndio pale nasema kuna age. Huyu mtoto ni mdogo, ana miaka 2, 3, 4.
Kwa hivyo sawa.
Utamvisha jalbabu na rinda la kufika chini na jalbabu na ninja.
Kwa hivyo miaka 2 3 mini skirt halali.
No, anaenda kucheza kule nje for crying, for real.
Akicheza na albabu utamtega.
Amevaa, let me ask you something. Amevaa miniskirt ndani, amevaa baika ndani. Umemvalisha maybe na katop kake na maybe ako na jalbabu yake, ametoka nje ameenda kucheza. What's wrong with that? Tell me.
Tuondoke kwa jalbabu. Fatma, unatuchanganya.
Amevaa miniskirt, si ndio?
Unatuchanganya.
Atajuaje hii miniskirt ni mbaya huyu mtoto?
Ameondoa jalbabu, hana jalbabu huyo.
Hana jalbabu. Sasa huyu mtoto,
Amevaa miniskirt na kijisinglendi. Hana jalbabu huyu mtoto.
sasa wewe ndo unajaribu kumfanya.
Nani wa kulaumiwa? Huyu mwenye miniskirt tu, miniskirt na vijitaiti.
Mimi hakuna wa kulaumiwa, manake yule ni mtoto mdogo, hajui chochote.
Twawaona bana, twawaona bana. Kwa nini? Nani aliyemnunulia nguo?
Mimi namlaumu.
Yeye hajui. Nani aliyenunua nguo?
Sikiza, huyu ni mtoto mdogo, mzazi amemnunulia nguo, mtoto amemvisha mwenyewe mzazi. Kwani yeye alikuwa hajui kuwa mimi namvisha mtoto wangu miniskirt?
Nasema hivi, hapa pana watu watatu. Ndugu mtazamaji, naomba unisikize vizuri na wenzangu hapa, manake naona huu ni mjadala wazi kwamba hapa pana watu watatu, pana jinsia tatu. Pana mtoto ambaye hajijui, hajitambui, miaka ni chini ya miaka 7. Tuko pamoja? Hapa pana mama hapa ambaye yeye yuenda na wakati 21 century, amesema Fatma Bidu. Amekwenda amenunua kiminiskati kitaiti amekiweka. Tuna mtu wa tatu hapa, Abubakar Mahazi, mtu wa tatu ambaye ni baba aliyetoa senti, nguo zikaenda zika. Nani wa kulaumiwa? Mbona tuogopa jamani? Ni baba aliyetoa pesa akampa mama, ama ni yule mama aliyekwenda nunua akapeana, ama nani wa kulaumiwa hapa?
Mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa, ningependa kuchukua fursa hii kusema kwamba hakika lazima katika mwili wako una kichwa. Ha? Kichwa kikikatika huwezi julikana mwili ni wa nani. Alafu pili, ningependa kusema kwamba lazima kila unachofanya ujue kwamba pale nyumbani hata vidole haviko sawa, vyote vinatofautiana. Ndio ningependa kusema kwamba mzazi, baba ni wa kulaumiwa, kwa sababu
Why baba?
baba ndio kichwa cha nyumba.
Baba siko, niko Dubai mimi. Niko Dubai 2 good years.
Baba ni kichwa,
Simuoni mtoto wangu yavalishwa vipi?
baba ni wa kulaumiwa.
Ni kwa nini?
Kimimi, si unisikize kwanza, kwa sababu baba ndo anaunganisha katika nyumba yoyote, hata kama uko Dubai, uko Qatar, uko wapi, kumbuka wewe ndo kichwa pale, watu wanakusimamia na wanakuangalia wewe.
Naam.
Hawawezi enda kinyume na matarajio yako.
Twasomewa sisi, twatukanwa, wewe nawe na uzee wako, mambo yako hayo. Sasa mtoto mdogo miaka 3 ana ubaya gani kuvaa hivi? Nikiteta nachunga ndoa yangu kama baba. Kwa nini nikosane na mke wangu kwa sababu ya hivi? Nishamwambia, nishachoka, sipendi. Nakumbuka kwamba siko, labda mimi ni dereva, Pengine pia labda nichukue pale pale kwamba wakati niko hapa mtoto wangu avalishwa vizuri kama alivyosema ustadha, niko hapa mtoto wangu avalishwa vizuri mbele ya macho yangu, lakini wakati nimeondoka.
Naona hapa bwana mwalimu na wenzangu, naona mada hapa inazidi kuwa moto, na dada yetu hapa amezungumzia swala muhimu la baba ndio kichwa cha familia. Ukweli wa mambo ni kwamba wakulaumiwa ni wazazi wote wawili. Kwa nini alaumiwe baba peke yake? Ambapo hata kama baba yeye ndio anaitoa pesa ama anaitoa fedha za kwenda kununuliwa zile nguo kwa watoto, lakini baba bado anapaswa kuzingatia ama kufuata ama kufuatilia zile nguo zinazonunuliwa ni nguo gani, kwa sababu sasa hivi kina baba wana ile tabia ya kutoa pesa. Mke wangu chukua pesa, nenda ukamnunulie mtoto wangu nguo, Idi ndio hiyo tayari. Mama anakwenda markiti, anakwenda kununua nguo, pasi na huyu baba kuzingatia zile nguo zilizonunuliwa ni nguo za aina gani. Na tukiangalia sasa hivi matatizo kama hayo ndani ya jamii tupo nayo, na baba amemwona yule mtoto amevishwa miniskirt na mama, yeye hasemi lolote, hachangii chochote. Mwisho wa siku akiulizwa atasema mamake mwenyewe. Kwa hivyo wewe baba umejiweka wapi? Umejiweka katika kundi gani? Wakulaumiwa hapa ni nani? Mimi nasema wakulaumiwa ni wazazi wote wawili. Ndio maana yake nikasema wazazi wanafaa washirikiane, waungane pamoja, waangalie ni vipi tutamwenua mtoto wetu mustakbal wa kijamii na kueleweka. Yaani ni vipi tutaweza kumwenua mtoto wetu ili aweze kuwa na ile taswira nzuri kijamii. Kwa hivyo hapa nitasema ni baba na mama ndio wanafaa kulaumiwa.
Baba na mama wote wawili. Hawacha tumsikie Bibidu.
Haya, mimi nataka tu kusema kitu kimoja.
Naam.
Watoto wako na age group, sawa? Kuna mtoto mdogo 1 to 3 years, kuna 3 years to 7 years, kuna 7 years kuendelea. Okay, mimi nimemvalisha mtoto wangu mdogo wa 1 to 3 years a miniskirt. Wewe ambao utamwangalia mpaka ukamtamani, surely unatamani nini? This is just a kid, okay? This is a child, a kid, mtoto. Ushaona? So I won't blame the father, I won't blame the mother. Because ni age groups zinaenda. Wewe mwenyewe kama mtu mzima, you have clothes. Unajua mimi nikienda party nitavaa hivi. Nikienda harusini nitavaa hivi. Nikienda kwa wakwe zangu nitavaa hivi. Nikiwa ndani na mume wangu nitavaa hivi. You should learn how to give. Yani mtoto anajua kila nguo ni ya kila occasion. But for now sasa a small kid 7 years and below, surely. Hata akivaa tight, akivaa miniskirt, wewe hata ukisema unataka kufanya nini, how do you even start?
So wacha nicheke hapa ndugu mtazamaji. Ina maana Bidu mpaka sasa bado una msimamo wako wa kwamba mtoto huyu mdogo anapokuwa mdogo apewe freedom.
Yes.
My dress my choice.
Yes, my dress, my
Mama amnunulie, afanane na kina Natasha Dewanti, afanane na kina Maureen Jones, na yeye awe yuko sawa.
I have no problem. Manake,
Lakini kulingana na pointi pia nimesikia mahali kwa mbali kama ukinukuu kwamba pia ni vizuri kwa sababu atakapokuwa na mumewe pia unawalaumu wale wa majalbabu kwamba mume ankuja yuko chumbani bado ana jalbabu, bado ana dera, bado ana jinsi, bado ajistiri, bado na ana mume wake peke yake. Kwa hivyo mtoto huyu akiwa mdogo umemweka free, my dress my choice. Anapokuwa mkubwa wasema hata shoka utamshikia avae vizuri. Na pili, bado pia unakuwa umemfundisha yale mazingira ya kwamba anapokuwa ndani na mumewe ni wakati wa kulala, kwa sababu pia jamani, kuna mengine hatufai kuzungumza kama wanaume kwamba tuwaona kwenye mitandao kwamba wanawake wengine waambiwa mtu alala na jalbabu. Basi jamani, dini hii dini, t-shirt ya Omo anasidiria amevaa, na t-shirt ya Omo amevaa, ana jalbabu kwa sababu ajistiri. Je,
mpaka usiku. Mtu ajistiri mpaka usiku.
ndio ajistiri.
Mpaka usiku ajistiri. Okay, mimi nataka tu kuelewesha teacher ni kuwa mtoto akiwa 7 years and below, please wacheni watoto wa enjoy freedom ya kuwa watoto. Acheni kukazia watoto. Please. Unajua unapata wazazi wengine hataki hata mtoto aende nje akacheze. This is not good. Kuna age, kila mtu ana age yake. Wafundishe nguo. Hii ni nguo ya kulala. Mtoto wako, trust you me, anajua mimi nikitoka kuoga navaa pajama, pajama ni za kulala. Hata akiwa mwanamke ameolewa, mwenyewe atajua usiku anavaa nguo gani. Hatovaa ile nguo aliyotoka kuchezea. Anajua mimi nikitoka shule I change kwa nguo zangu za kuchezea.
Ushaona?
Avae miniskirt.
Kama atavaa miniskirt, atavaa hot pants, shauri yake, but itafika age ya kuwa sasa huyu mtoto ameshakuwa mkubwa, ameanza kujitambua. Ushaona? Aweza kufuata mpaka kwa mama, mimi naona vitu zinamea kwa kifua. Yes. Hivi ni nini? Ama for instance, anashangaa kama subhana, nywele za huku mafichoni. Mama, mbona mimi naona nywele mali? Sasa pale unakaa chini na mtoto wako unamuelewesha, unamwambia kweli mama, sahii wewe ama kama ni baba, baba atamfuata babake. Ushaona? So mimi nasema in the 21st century, sipendi kuwa sana upande wa dini wala upande huu mwingine, hamutawahi kunielewa, but one thing is tupatieni watoto freedom yao. Full stop.
Hey, ustadha, una lipi la kutuambia madam ustadha?
Mimi langu la kusema ni sawa, mtoto atapewa freedom yake, hatumkatazi freedom, tutampa zote, lakini kama ni freedom tutampa, lakini pia mavazi lazima tuchunge. Tumwambie wataka kucheza nje, haya vaa vizuri uende ukacheze huko. Mtoto atajua mimi naenda kucheza, lakini hapo hapo ninavaa vizuri. Kama ataona wenzake huko nje amvaa vibaya ni wao tu sasa, lakini yeye atasema mimi mbona ninavishwa hivi, labda ameona mwenzake huko amvaa vibaya. Akija kuniuliza mimi kwangu, nitamwambia hii ndo dini inatuambia, dini inatuambia tujistiri. Kama jalbab yenyewe insemekana kwa Qur'an, jalbab ni sitara kwetu tuvae.
Na mbona mama Amina, mbona mama Amina, mbona hajistiri?
Mama Amina hajajistiri kwa sababu labda mzazi wake yani hakumuelekeza vizuri, lakini wewe kama rafiki yake labda mshauri, mwambie mbona usiwe kama mimi, kwa vile mimi ninavaa jalbabu, wewe pia hebu mwambie mamako univishe, kwa sababu dini yetu yataka tujistiri.
Labda tukiweza kumalizia katika hii topic ya huyu mtoto mdogo, kwa sababu huyu mtoto tumesema ama tulikuwa tukimzungumzia hapa hajijui. Sasa unaona tunavutana, tunazungumza, mzungu wetu anatuambia kwamba wakulaumiwa ni baba. Mishumishu anasema wote wawili, mtoto akiporomoka ni jukumu la baba na mama, wamemporomosha, na ikiwa ataongoka atakuwa ni hivyo. Huku Bidu anatuambia my dress my choice, mtoto apewe utoto, sio mtoto ukambebesha utu uzima, wataka majelbabu, wataka sijui avali. No, mtoto ni mtoto, awachwe. Ustadha anatuambia kwamba dini ni msimamo mzuri, kwamba ni lazima ukikaa na mtoto wako, hata akirudi akikuuliza mbona mama, mimi mbona nataka kuvaa kama ile nguo, ambia no, yule mama yake amefanya hivi, lakini sheria ya dini mwanangu yataka hivi na hivi. Naona Mishumishu mdomo unamwasha. Kwa dakika moja kila mmoja labda nitembeze mic alafu tuweze kupanda kwa topic nyingine inshallah. Hiyo hiyo topic, lakini tuweze kumpandisha miaka huyu mtoto, tuangalie je, tutakwenda vipi.
Shukran sana. Hapa kuna kitu ndugu zangu labda hatukifahamu, ni kwamba nimesikia sana likizungumzwa hili vazi la jalbabu, na kwenye stara sio lazima uvae jalbabu, unaweza kuvaa pia skafu yako na ikawa umevaa na nguo ambayo imeziba shingo yako, almuradi tu usionekane zile sehemu ambazo hazipaswi kuonekana. Na kuzungumzia katika ile point dadangu hapa Fatma Bidu ameizungumza ni kwamba jambo lile amelizungumza awali ni kwamba hiyo kazi ambayo utakao unaifanya ni kazi ya zero work. Waswahili wanakuambia ni kazi za sulubu, kazi za shokoa, kazi ambazo hazina malipo. Kazi ambazo hazina malipo mwenyewe unazifahamu ndugu mtazamaji. Ni kwamba unafanya na mwisho wa siku hakuna kitu kinachoingia ama unachokipata. Kwa hivyo mtoto ni mdogo, unamvisha miniskirt, alafu baadaye anakuwa mkubwa, anaanza kubalehe. Usitarajie mtoto kuja kwako kwambia mama, sasa hivi mimi sitaki hizi nguo nibadilishie kwa sababu nimeona kuna vitu fulani vinabadilika. Hapana, hata we mzazi utakapoamua kusema kwamba mwanangu, basi sasa hivi ushakuwa mkubwa, chukua buibui, mtoto atakupiga nalo la uso. Kwa sababu gani? Hujamzoesha kuanzia akiwa mdogo. Kwa hivyo wakati wa stara sio jalbab peke yake. Yule mtoto anapokwenda katika mazingira ya nyumbani kucheza na wenzake, unaweza pia kumvisha kiskafu polepole ile ni aanze kuzoea yale mazoea ya kujistiri. Lakini usione ati kujistiri ni jalbabu ukaona labda huyu mtoto wangu nitamtia dhiki. Vile vile pia wapo watoto ambao wanavaa majalbabu, ni wale wazazi wanataka kuwazoesha wale watoto katika mazingira ya stara.
Kwa hivyo unaweza ukamvisha mtoto wako scarf na rinda lake vizuri, na ukahakikisha pia amevaa tight yake vizuri, na anakwenda pale nje kucheza na wenzake. Alafu pia dadangu, umezungumza point ambayo najaribu kuifikiria, lakini pia naona siipati vizuri. Hili swala la kwamba endapo mimi nitamvisha mtoto wangu miniskirt, alafu baadaye mtu mwanamume amuone aanze kumtamani, aanze kumbaka ama atake kumbaka. Fikiria katika lile vazi kuna mambo mbali na ubakaji. Kuna mambo mbali na ubakaji. Mbali na ubakaji ni swala la udanguro. Umeona, tumeona watoto wengi, ndugu mtazamaji, sasa hivi wasichana wanakuwa wanazunguka katika vilabu wakivaa zile nguo fupi. Hii ni kwa sababu gani? Hii ni ishara ya kwamba wazazi walifeli kuwalea wale watoto katika mazingira ya kujistiri, kuwavisha nguo nzuri. Kwa hivyo haimaanisha kuwa mimi nitamvisha mtoto wangu miniskirt na ama nimvishe mwanangu miniskirt kwa sababu labda mtu fulani atamtamani ama atambaka. Hapana, yule anayembaka si kwa sababu ya nguo peke yake, anaweza akambaka kwa sababu ya vitu vingi. Kwa hivyo usiseme ati oh, mwanamume hawezi atamtamani kwa sababu ya kuwa amevaa miniskirt. Hili jambo la stara jamani, tulizungumzie ni kwamba stara ni kitu chochote, sio lazima uvae jalbabu ndio utaona dhiki labda kumvisha mtoto wangu. Unaweza kumvisha scarf na vitu vingine pia na mambo yakaenda vizuri.
Viewers, this is getting hot in here. I could feel the breeze, huh? I'm not being a female chauvinist.
Yeah.
I'm not being a female chauvinist, but a father should own up to his responsibility. Mwalimu Mwaguzo, baba lazima ajukumike.
Baba. Niko Qatar mimi.
Kwa sababu hata nchi huhitaji kiongozi. Kama ni hivyo basi lockdown ingekuwa kila mtu yenda, corona isingezidi kupanda. Ndio inapanda, lakini kuna mikakati serikali imeweza kuweka. Fikiria hivi, nchi yetu haina kiongozi. Je, ingekuwa sawa? Kiwewe ingekuwa sawa?
Si sawa.
Ndio lazima baba mwanzo, a dad is an idol. Ona, lazima mnamwangalia yeye, kwa sababu usikudanganye mwalimu, ukisimama kama wewe, lazima kila kitu kitakuwa shwari. Nikupatie mfano ulio hai. Mtoto wa kazini yangu, yeye alikuwa akipenda ile sawa, my dress my choice, nini nini, avaa vile anavyovaa, lakini sasa akatoka katika ile maadili, akaanza kuvaa vimini. Kumbuka mama yuko pale, lakini anamuuliza babake. Kuna watoto wa kike wanapendwa na baba zao, uongo kupitiliza, ili hali ya kuwa they are pampered quite much.
Ndio.
So to me, nadhani baba lazima ajukumike katika hili.
Naam, Bidu, una lipi la kutuambia kwa dakika moja?
Okay. Mi naweza kusema kwanza, Mishu Mishu, nataka nikupinge kidogo, nikwambia kuwa watoto wangapi tunawajua baba zao ni ustadhi, mashehe, jad, maalhaji, na at the end of the day wao wamelelewa katika familia wanavaa, yani wanajistiri sawa, sitosema jalbab sahi, wanajistiri vizuri, yani unajua huyu ni mtoto amehifadhi Quran, huyu ni nini, then you come and find out, boom, huyu mtoto ana mimba. Wengi sana tuko nao. So I come back and say that everything has an age limit. Mimi mwenyewe binafsi, while I was living in Nairobi, nimelelewa Nairobi, mimi nilikuwa siwezi kujifunga hijab.
Jiji.
Hata I'm sure 100% of my friends wenye wananiona wanashangaa. Hijab, buibui zilikuwa no go zone kwangu. Anyone mwenye ameniona utotoni will tell you. But look at me right now.
Mimi nilikuwa napiga.
Ah, my friend, jokes aside, niko serious. Mimi nilikuwa nabadilisha rasta, nilikuwa nasonga rasta. Kwa sisi tumelelewa alhamdulillah, as in tumelelewa yani kidijitali naweza kusema. My parents had no problem.
Mimi nakuona wewe analog digital
Ah, sahii nimesha, yani nimekuwa mtu mzima. Ndio pale nikisema kila kitu kinakuja na age, kinakuja na age. You can find a man is a drunkard ama anakula miraa ama anafanya nini, but kuna age ikifika manzee akaacha kila kitu akaingia msikitini. So let everyone embrace the time, embrace the age. Acha mtoto wa mess. Si ati mtoto wako anakuja anakwambia, oh, sijui mimi niko na girlfriend, unaanza kumpiga, unampiga ni kwani ulikuwa huna girlfriend?
girlfriend. Mtoto mdogo anakuwa na girlfriend.
Si mtoto mdogo jamani. Wajua watoto wadogo nyinyi ndio muna wanini mindset zao. It's just like right now mtoto mdogo, by the way I'm an ECD teacher.
Muulize mtoto mdogo tabia mbaya ni nini? Hajui tabia mbaya ni nini. Wakati we mtu mzima unajua tabia mbaya ni nini, sex. But mtoto mdogo ile tu kumtukana mjinga kwake yeye ni tabia mbaya. Umemwambia tu mjinga ama zuzu wewe. Teacher huyu ananiambia tabia mbaya, nikwambia nini? Ananiambia zuzu. So utashtuka. Because you'll expect tabia yake mbaya iwe ile kitu wewe unafanya nini? Unafikiria. So it's all about the mindset, it's all about us kuacha watoto wa embrace their age, waache waende. Ndio pale unaenda nursery, unatoka nursery unaingia primary, unatoka primary unaingia secondary, ukitoka secondary unaingia uni, unapatana na balaa za maisha. Ukitoka kwa balaa za maisha sasa unakuja sasa una learn maisha, and now you change, you either change for the better or you change for the worse. So it's high time as parents tuache kulaumiana kuwa baba, mama, no. Baba ametoa pesa nguo zinunuliwe, fine. We mwanamke angalia mtoto wako kitu gani kinamfaa, mnunulie, but hebu mwangalie yuko age group gani huyu mtoto. Thank you.
Yeah.
Shukran sana. Mimi hapa nasema kuwa si baba wa kulaumiwa. Baba yeye jukumu lake ni kuleta hizo pesa nyumbani, alete yeah, kweli.
Kununua sima, alete mtele.
Kwa sababu ticha baba pia unashabikia.
Thank you so much. I salute you. Jukumu langu kama baba ni kulipa nyumba. Jukumu langu kama baba kuhakikisha kwamba nimeng'ang'ana masuala ya issue nzima ya kulipa moto. We, usimtatize. Usimtatize. Eti jukumu langu baba ni kulipa nyumba peke yake, mtoto wangu akatiwe mimba. Jukumu langu mimi ni kuleta unga sima peke yake na kuleta mchele. No. No.
Mpe ustadha amalize, acha maneno mengi bwana.
No, msimtatize. Lazima wapate amri na wakae jinsi inavyostahili.
Okay, mimi kusema kuwa baba si mwenye makosa simaanishi kuwa kivengine. Baba yeye akileta pesa ni lazima mama ajue kulea huyo mwana vizuri. Umeletewa pesa, si umpeleke mwanao mahali pabaya ama umvishe mavazi mbaya sana. So kama wewe mama ukipewa zile pesa ni uzifikirie kabla hujaenda hizo shopping. Ah, leo mwanangu kuna nini na nini sijamvisha vizuri ama kuna nini yafaa nimstiri nayo. So ukienda huko sokoni ama kokote utakachoenda umnunulie hiyo nguo nzuri, ili baba ukimvisha mtoto vizuri atafurahi, hata kama yeye haku expect hivyo, kwa utamvalisha labda vibaya, akiona umemvisha vizuri atafurahi sana, atasema wow, mtoto wangu leo umevishwa vibaya, sikudhani mamako atakuvisha hivyo. So mama ndio mwalimu wa nyumbani, sisi lazima tulee wana vizuri.
Hii kali sasa hii. Mimi nafikiri ndugu mtazamaji, bado tunaendelea na mjadala wetu, na ikiwa tukiangalia kopo langu la saa ni kwamba muda unayoyoma kuweza kuondoka katika labda tu niulize swali. Mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo, tunapokuwa tukikaa tuna story ambazo tulikuwa tukizipata kwamba Waswahili wana misemo mingi mpaka saa zingine watatiza. Mwana umleavyo ndio akuavyo. Kwamba tukifuata msemo huu ina maana Bidu akimzoesha viskati vimini ni vimini kwenda mpaka siku ya mwisho. Na nikirudi labda pia upande mwingine ametuambia Michumichu kwamba lazima stara ipatikane, si lazima jalbabu, mtandio mzuri wapatikana. Atavaa mtandio mzuri, lakini labda huenda ikawa kuna sehemu ambazo atakuwa ameacha madoa madoa. Ustadha pale atuambia kwamba jalbabu lipigwa jalbabu, na ndio pale ambao wengine jalbabu mpaka wakati watu wataka kulala, yeye bado ana jalbabu tu. Mume angoja mke aje, mke ampanda kitanda ana jalbabu tu. Je, mambo haya ni sote yafanywa vipi? Labda tu ni tuulizane swala lingine muhimu kwamba kuna hii tabia ambayo ni tabia ipo kwamba nimeifuatilia na nimeweza kuuliza na watu wengi wamekubaliana nami kwamba kuna wale wazazi ambao wanatumia uraibu labda wa kuvuta sigara. Je, ni sawa kumtuma mtoto wako kwenda kununulia sigara dukani? Wewe watumia uraibu wa sigara, leo mimi ninakaa na kanda unga wa chapati mama, Au baba niko busy kwenye kompyuta yangu, stress yanisumbua, hizi hesabu hii nitafanya nini hii kesho, hii yangojewa kazini. Ali njoo, ndo Ali ndo kaniletee sportsman mbili. Je, suala hili li vipi kimtazamo wa kidini, kidunia? Ni baba ninaitumia, kumbuka simpi mtoto avute, lakini mimi namtuma mwanangu akanunulie sigara au akanunulie mogoka. Suala hili je, ndiyo chanzo cha mtoto yule akiwa mkubwa na yeye kuivuta sigara ama ni vipi yani haswa?
Mimi jibu langu nitasema ndio chanzo. Na tukiangalia kwa wakati tuliopo kwa sasa, watoto wadogo wenye umri mdogo tayari washajiingiza katika masala ya uraibu. Na uraibu unaanzia hapo hapo kama vile mwalimu ulivyosema kwamba baba ama mama anamtuma mwanawe, anamwambia mwanangu, nenda dukani ukanunulie sigara. Yule mtoto atakwenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, atakuwa sasa anajiuliza ni kwa nini huyu babangu mamangu yanituma hizi vitu, zina umuhimu gani kwani mpaka anakuwa yanituma kila wakati? Kwa hivyo yule mtoto badala ya kukuletea, ipo siku utakuwa yuko pembeni anajaribu. Nakumbuka yule mtoto atakapopeleka zile sigara pale nyumbani, itakuwa baba anavuta mbele yake ama mama anavuta mbele yake. Kwa hivyo yule mtoto ataangalia ile taswira anavyokwenda, akiona oh, kumbe hivi babangu ndo anavyofanya na mamangu, ina maana hili jambo ni zuri, wacha na mimi kesho nitajaribu. Kwa hivyo kesho mtoto anaingia katika kujaribu, atajaribu peke yake na kesho atamjaribu na mwenzake. Kwa hivyo itakuwa ni grupu ile imeundwa ya watoto kuweza kujaribu. Ndio mpaka wa leo dada zangu na pamoja na walimu, ni kwamba unaona watoto wadogo wameingia katika umri katika swala la uraibu, ni kwa sababu wazazi wanachangia katika swala hili.
Naam, naam, naam. Una lipi la kutuambia labda Bi Dalila?
Psychology ya mtoto huwa inaanzwa pale pale. Ningependa kumuunga dadangu kwanza kwamba psychology ya mtoto ni pale pale anapoanza kufanya kitu.
Ndio.
Mazoea yana taabu, Sheikh, yana taabu mno. Sasa ukianza kumtuma yule mtoto akakuletea sigara, akafanya hiki,
Hii ya watu wazima, hii sigara mtoto wewe. Ingekushika unavuta, hii nimekutuma ni ya watu wazima na refresh dawa ya baba ya kichwa hii.
rules are always meant to be broken. Lazima kutatokea mtoto ataelewa, kwa sababu akijua hii kitu ni muhimu atazidi kuifanya hata kando ya macho yako.
Katika kuongezea, we tayari ushamwambia, we ni baba, ushamwambia mtoto wako hii usitumie, ni dawa ya kichwa. Tayari ule mtoto hata siku ataumwa na kichwa, atasema babangu aliniambia hii ni dawa, wacha nirudi nikaitumie. Tukumbuke hilo bado.
Na pale nilipomtuma mimi atakwenda bado atanunua pale pale. Labda wacha tumsikize Bidu atatuambia. Huyu suala ni lile lile tu. Kuna makosa mimi mzazi mraibu wa sigara ama mraibu wa mogoka kumtuma mtoto wangu kaninunulie sigara ama kaniletee ketepa, kaniletee kifuko changu?
As always, mimi hakuna kitu mi unga mkono. Kwa mimi I see no problem. Niko kwa nyumba yangu. Huyu ni mtoto wangu. Kaniletee mgogoa.
Nimtume nani?
Nimtume nani? This is my child. Subutu na wewe nikupate ukila. Wache ile siku nitakushika ukila, ndo utanijua mimi ni nani. Just because I'm doing it does not mean you're supposed to do it.
Bado ni mtoto.
So lazima mzazi usimame kama mzazi. Be the owner of the house. Yes, I'm doing it, but it doesn't mean ni kama tu wale mapa teacher.
Kwa nini wewe kama mzazi ukijijua mimi ni mraibu wa sigara, kwa nini usinunue stoki yako ikawa ndani ya nyumba?
Sasa
Niepuke kumuita Mamadi njoo kanunulie sigara.
teacher,
Unapotumia vile vitu ulivyomtuma mtoto, unavilia wapi? Sebuleni ama chumbani? Hilo nalo ni swali la pili.
Nyumba yako sio?
ni kwangu. Sasa ni kila chumbani, ni kila sebuleni. This is my house. Sasa mtoto nitampeleka kwa nyanyake kwa kuwa anataka kuvuta sigara? Uongo. Hapana.
Naam, ustadha una lipi la kutuambia? Naona mdomo unakushamsham yani.
Mimi langu la kusema ni sawa, mzazi wewe uwe mwovu utakavyokuwa, Lakini usiwe mbele ya mwanako. Kama wataka kuvuta ama kula kutafuna utakavyotafuna, lakini huyu mtoto usimtume anything that's ya kuhusiana na hizi mambo mabaya mabaya kama sigara, miraa, kwa sababu huu mtoto ya kuona wewe. So kama wataka asiwe kama wewe, jifiche, nenda kwengine huko nje utakavyofanya. Ukija nyumbani we njoo msafi, na kama wataka kufanya ndani ya nyumbani kwako, jifiche mahali ambayo mwana hakuoni, takataka pia hazioni, because akiziona ndo atakavyoifanya. So kama wewe mzazi usifanye anything mbaya mbele ya mtoto wako, because atakuwa kama wewe.
So ina maana Madam Ustadha unatuambia kwamba tu fake mbele ya mtoto anione kwamba mimi malaika, kumbe mimi nikiingia bedroom mtu wangu. Naam, shukran sana ndugu mtazamaji wa Al Shifaa TV. Ikiwa sasa tumeweza kufika tamati kikomo ya kipindi chetu cha Mjadala Wazi na wanahabari wa Al Shifaa TV, tunakuomba kwamba uweze kuungana nasi kila siku ya Jumanne muda kama huu saa 12:30 za jioni, na tukisema kwa pamoja Al Shifaa TV inakuwezesha.